Tutakuwa na ujumbe siku ya leo ambao tunaenda kukataa hizo roho za nini? Za umaskini. Hakuna gumu katika maombi. Hakuna gumu katika maombi. Uchumi ni lazima ufunguke. Hakuna gumu katika maombi na uchumi wetu lazima ufunguke. Lazima ufunguke. Hebu sema tena, uchumi lazima ufunguke. Sema tena, uchumi lazima ufunguke. Sema uchumi wangu unafunguka. Maana hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu. Hebu sema tena, jambo gumu la kumshinda Mungu. Aliwavusha wana wa Israeli. Sema hata kwangu mimi inawezekana. Sema tena, hata kwangu mimi inawezekana. Kuvuka kwenye umaskini, kuvuka kwenye magonjwa, kuvuka kwenye laana. Ninavuka kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema tena, ninavuka kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema lazima ninatoka kwenye umaskini kwa jina la Yesu Kristo hai. Amina. Kwa hiyo umaskini ni mbaya. Hebu sema tena, umaskini ni mbaya. Yaani kiufupi tu kwamba umaskini ni nini? Umaskini ni nini? Ni mbaya. Bwana Yesu sana. Sababu ya kwanza, ukiwa maskini, ukiwa nini? Maskini, kila mpango kuanza inakuwa ngumu sana. Inakuwa nini? Inakuwa nini? Inakuwa ngumu. Unaweza hata ukawa na watoto, ukawa na nini? Ukawa na watoto. Hebu sema tena watoto. Alafu ukasema ngoja ukaprint t-shirt. Alafu ukaweka picha yako, ukaweka nini? Ukaweka nini? Picha yako. Unaweza kushangaa hata watoto wako wasinunue. Wasifanye nini? Wasifanye nini? Wasinunue. Hata ukiwapa bure watakuwa wanavaa mara, watakuwa wanavaa mara chache, lakini unakuta tu la mtu tu nani maarufu maarufu tu kidogo huko, lakini hamna mtu yote maarufu ambaye ni maskini, lazima ana pesa. Lazima afanye nini? Unakuta yani ameenda kununua, hata unashangaa ile t-shirt hata lieleweki, lakini mtu amelinunua, amemvaa yule mtu, amefanya nini? Amemvaa nini? Hata unakuta kama katoto kanacheza mpira, unakuta akasemi baba baba baba, unakuta kanataja hata mchezaji huko nje, yaani ndo kanajifananisha na Kenya, kanafanya nini? Kanafanya nini? Kanajifananisha, lakini akataki kusema nani, akataja jina lako. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba umaskini sio nini? Sio nini? Sio mzuri. Hebu sema tena, umaskini sio mzuri. Rudia tena, sema tena, umaskini sio mzuri. Sema tena, umaskini sio mzuri. Sema tena, umaskini sio mzuri. Sema na ukataa. Sema na ukataa. Sema na ukataa. Sema na ukataa. Kwa hiyo ukiwa maskini, hebu sema tu ukiwa maskini, yaani kila kitu kwako kinakuwa kigumu. Ukisema kusafiri inakuwa ngumu, kununua nguo inakuwa ngumu, kuoa inakuwa ngumu. Yaani kulali watoto unashangaa, kuwasomesha watoto inakuwa ngumu, kwa sababu vyote vinahitaji pesa. Vinahitaji nini? Vinahitaji pesa. Kwa hiyo tuna sababu kila mmoja tunatakiwa kila mmoja kumwambia Mungu sana atuondoe kwenye roho za maskini. Na yako maandiko mengi ambayo yanathibitisha sana, ambayo yanatutaka mimi na wewe tuwe matajiri. Hebu sema tena, maandiko yenyewe yanatutaka mimi na wewe tuwe matajiri. Sema tena, neno la Mungu linanitaka mimi niwe tajiri. Sema tena, niwe tajiri. Ukiwa tajiri una maamuzi. Sema tena, una maamuzi. Sema tena, una maamuzi. Sema tena, una maamuzi. Kwa sababu uchumi unaruhusu. Uchumi unafanya nini? Uchumi unafanya nini? Kwa hiyo vinatofautiana. Mwingine uchumi unaweza kuwa unaruhusu kwenda Moshi hapa. Ndio anaweza. Lakini ukimwambia asafiri hapa aende Bukoba, uchumi hauruhusu. Uchumi unafanya nini? Haufanya nini? Hauruhusu. Kwa hiyo Mungu tuliyomchagua, inawezekana kabisa tukapambana hapa, tukafanya nini? Tukapambana, alafu tukawa na pesa. Hebu sema tena pesa. Hebu sema tena pesa. Na ukiwa na pesa, nataka nikwambie kwamba hata heshima inafanya nini? Inakuwepo. Hata kusikilizwa inakuwa rahisi. Kusikilizwa inakuwa nini? Nataka nikwambie kwamba wakina baba, mimi niwaambie, usisema wewe mama tu uniheshimu, sio uniheshimu. Tafuta pesa, heshima inakuja. Inafanya nini? Heshima inafanya nini? Inafanya nini? Inakuja. Yaani ukishakuwa na pesa, ukitafuta pesa, utafuta nini? Pesa. Yule mama anakuheshimu tu. Anafanya nini?
Maana unamtimizia mahitaji yake. Unamtimizia nini? Unamtimizia nini? Unamtimizia nini? Jipigie makofi. Jipigie tena makofi. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo hai. Tukasema tu kwamba jamani tuchange tu hapa labda 50,000 50,000 tukatembelee mbuga za wanyama. Tukatembelee nini? Mbuga za wanyama. Kuna wengine wataweza, kuna wengine watafanya nini? Sio kwamba hapendi kwenda kutembelea kule, uchumi umefanya nini? Umefanya nini? Umekataa. Sema tena umekataa. Lakini mwenzako anachukua ile gari yeye mwenyewe, anaenda anatembelea kule kwa sababu uchumi unafanya nini? Kwa sababu uchumi unafanya nini? Unaruhusu. Kwa hiyo kwa huyu Mungu wa mbinguni wewe hajakuokoa tu kutoka utoke tu kwenye dhambi alafu akuache vile vile. Amekuokoa kwenye dhambi alafu anataka akubariki. Yaani ndio mpango wa Mungu. Hebu sema tena, amenitoa kwenye dhambi alafu anataka kunibariki. Sema tena, amenitoa kwenye dhambi, amenipa afya nzuri, anataka kunibariki. Sema tena, anataka kunibariki. Kwa hiyo yeye anachokifanya, chochote utakachokifanya kwa mkono wake, yeye anaweka naye anaweka mkono wake. Ni kimoja kinazaa mapacha mapacha kinakuwa 100. Kinakuwa nini? Ndio kanuni ya kimungu. Yaani chochote kile tu, hata ukiona kwa Yakobo pale kule mbuzi zikawa zinazaa paka wanne nne, paka zinazaa paka watoto wanne. Labani akashangaa sana, mbona hili jambo alikuwa nani wakati wangu alikutokea hili? Kwa sababu pana mtu pale yuko Yakobo pale, alafu yuko na Mungu ndani yake. Kwa hiyo na sisi tukawa na huyu Mungu ndani yetu. Nataka nikwambie kwamba kila tutakaposhika, ukienda kwenye ofisi yoyote, ile ofisi haiumbi, ile ofisi inaongezeka kwa sababu huko mtakatifu wa Mungu pale. Tunaona Yusufu alipoingia kwenye nyumba ya Potifa, pale kwenye nyumba ya Potifa hamna ng'ombe kufa, hamna mbuzi kufa, waliendelea kuongezeka. Anasema hivi kwamba kwa mkono wa Yusufu Bwana akaibariki ile nyumba ya Potifa. Akabariki nini? Akabariki nini? Sisi kwa nini haiko hivyo? Hebu sema ninakataa mimi kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Maana ukidhibitiwa sana na roho ya umaskini, ukidhibitiwa na nini? Na roho ya nini? Ya umaskini. Yaani nataka nikwambie kwamba ule umaskini unakuandama kila unapokwenda. Hata ukifika kwa mtu, ukifika kwa nini? Kwa mtu unaweza ukashangaa ukaleta hata matatizo kwenye familia. Maana unaweza ukashangaa meza zinavunjika, maana ukashangaa maana TV zimevunjika, maana unaweza ukashangaa vitu vimepotea. Yaani unakuwa na barabara, unakuwa na nini? Hebu sema Bwana Yesu. Sema leo nakataa umaskini. Na ukataa. Sema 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 nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sasa kitu kinachoweza kututoa hapo ni maombi. Ni nini? Ni maombi na kufanya kazi kwa bidii. Hebu sema tena maombi na kufanya kazi kwa bidii. Sema nakemea pepo la uvivu. Sema nakemea tena pepo la uvivu. Sema toka. Sema toka. Sema toka. Hauna hela alafu unalala ndani mpaka saa 2. Unalala nini? Toka saa 11. Toka nini? Toka nini? Toka saa 11. Hebu sema tena nakataa roho la uvivu, mimi nakataa. Rudia tena. Hata kama una kazi sio unalala mpaka saa 2. Amka hata saa 11. Anza kufanya fanya usafi, anza kufanya fanya nini? Utapata na wazo huko kula, wazo lako litaendelea kufunguka kwa mbele ya safari. Mbele ya nini? Mbele ya nini? Hata kama una kazi hakikisha asubuhi ile umeamka unachakalika, hata unaoga, hata tu kukaa safi tu, hata akili inakaa safi. Inakaa nini? Sio kwa sababu huna kazi unasema hivi na nini utakuja kuoga si jioni. Yaani unakuwa lafu lafu unaenda kuamka saa 3, unaenda kuamka nini? Acha huo uzembe, acha nini? Acha nini? Kule tu kuamka mapema ile kuanza kufagia nje, anaweza akapita mtu sasa hizi bwana kazi mahali mkaungana naye ukaenda kazini, ukaenda nini? Lakini unaona hapa sasa wanafikia hata umesafiri kumbe uko ndani. Uko uko wapi? Watu wanafikia wanajua msafiri. Lakini uko wapi? Pepo la uvivu. Toka kwa jina la Yesu. Sema uniache. Sema uniache. Sema uniache. Sema uniache. Sema niachie. Sema niachie. Sema nitafanya kazi mimi. Rudia tena, sema nitafanya kazi mimi. Sema nitafanya kazi mimi.
Sema nitafanya kazi mimi. Sema nitafanya kazi mimi. Jipigie tena makofi, sema tutafanya kazi. Kwa hiyo nimesema mambo mangapi? Mawili hapa ambayo yanaweza akatusaidia sisi tukaenda kwenye nini? Tukatoka kwenye umaskini tukaenda kwenye utajiri. Nimesema jambo la kwanza maombi. Hebu sema tena maombi. Afu jambo la pili kazi. Kufanya nini? Kwa bidii. Anasema anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii, nini? Watamuona. Ndio anaanza kuongelea utajiri. Kwa nini asianze na utajiri afu aje bidii? Kwa ina maana nani, utajiri unaendana na bidii. Yaani inatakiwa ianze bidii ndio unakuja utajiri. Unakuja nini? Unakuja utajiri, unakuja utajiri. Ndio maana akasema hivi, anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Akasema, naanza kusema utajiri na heshima. Anaanza kusema utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri unayedumu nani, utajiri unayedumu unapatikana kwangu. Anasema niwalisishe mali wale wanipendao. Yaani kwa hiyo kumbe unaanza kwanza nani kumpenda Mungu, inakuja bidii, ikija bidii anakupa nani ule utajiri, alafu sio ule wa kupita tu, anakulisisha. Si unaelewa maana ya kulisisha? Yaani maana anakuandikia atimiliki. Ndio anakuandikia. Bwana Yesu sana. Kwa kinachoweza kututoa mimi na wewe kwenye gereza tulilokuwa, kwenye umaskini, kwenye madeni ni maombi. Hebu sema tena maombi. Sema tena maombi. Jambo la pili, kufanya kazi kwa bidii. Usikae mahali kwanza kusema mimi sina kazi, sina nini? Sina nini? Kazi zipo. Wewe shida yako unatafuta kazi yenye kitu kikubwa wakati una kitu. Anza na kidogo, kitakupeleka pakubwa, kitakupeleka pakubwa, kitakupeleka pale, lakini usiache kazi wakati hauna kazi. Utakuwa kwenye kichwa, kutakuwa kuna madudu kwenye kichwa. Utakuwa kuna nini? Kuna nini? Unaendelea na kazi, alafu unaendelea kutafuta nyingine. Unaendelea kutafuta nini? Sio uache kazi ukae namna hii alafu uendelee kutafuta kazi nyingine. Utakuwa una shida kwenye akili. Utakuwa una shida nini? Kwenye akili. Lazima tufanye kazi kwa bidii. Hebu sema tena kwa bidii. Hebu sema tena kwa bidii. Sema tena kwa bidii. Maombi kwa sababu gani mpaka tunasema kwamba maombi? Nataka nikwambie kwamba yani wewe toka ulivyookoka tu pale tayari Mungu wa mbinguni akasema Eva, akasema Bwana nimekuokoa, nimekutoa kwenye magonjwa haya, saini na cheki yako hii hapa. Saini nani? Na cheki yako. Sasa pale wakati umepewa ile kalamu nani shetani pale linachomoa ile karatasi. Kwa hiyo ukashangaa umesaini kwenye mbao, umesaini kwenye nini? Umesaini kwenye nini? Hii umesaini kwenye mbao. Ngoja mimi nikuzidishie neno la Mungu. Nikuzidishie nini? Neno la Mungu. Fungua kitabu cha Danieli. Fungua kitabu cha Danieli sura ile sura ya 10. Danieli ile sura ya 10. Unaweza ukaanzia mstari wa kwanza, unaweza ukaanzia mstari wa kwanza. Lakini mimi nitakwenda kwa point. Mimi nataka mstari wa 11 na wa 11 na wa 12 na wa 13 na wa 14. Mimi ndo nataka hiyo tu, nataka hiyo mstari. Lakini wewe unayeandika utaandika paka 20, paka 20, paka 20. Andika Danieli sura ya 10, sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza andika. Lakini mimi mbona na uhitaji mimi nataka nichukue 2 point, nataka mstari wa 11. Mstari wa ngapi? Wa 11. Hebu soma.
Akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye,
Akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana,
yafahamu maneno
yafahamu maneno nikuambiayo,
wima,
ukasimame kiwima wima,
maana kwako nimetumwa sasa.
Maana kwako nimetumwa sasa.
Na alipo alisimama nalisimama nikitetemeka.
Aliponiambia neno hili nilisimama nikitetemeka.
Ndipo akaniambia usiogope.
Ndipo akaniambia usiogope Daniel,
Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu.
Tulia hapo, tulia hapo. Asema kwa maana tangu ile siku ya kwanza. Hebu tena siku ya kwanza.
Siku ya kwanza.
Sema wote, sema siku ya kwanza.
Siku ya kwanza.
Ulipotia moyo wako nini?
Ufahamu.
Ufahamu. Kumgeukia wewe Mungu. Anasema tayari maombi yako yalisikiwa. Yalifanya nini?
Yalisikiwa.
Twende.
Na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako.
Na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako.
Maneno yako yalisikiwa.
Maneno yako yalisikiwa. Yaani maana tayari maombi yetu sisi yamefanya nini? Yamesikiwa. Yamefanya nini?
Yamesikiwa.
Yamefanya nini?
Yamesikiwa.
Yamesikiwa. Ila kuna kachangamoto kidogo, ndo anaanza kukaelezea huyu Huyu malaika hapa ndo anaanza kueleza kwamba sababu nini na yeye. Twende.
Nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Nimekuja, sema hivi, nimekuja. Yaani maana toka siku ya kwanza yule bwana alianza safari kwenda kwa ajili ya maneno ya Daniel. Na wewe ulipofunga ile toka ile Jumanne, tayari Mungu wa mbinguni ametuma malaika, amefunga safari ili aje atende jambo kwenye maisha yako.
Amen. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21.
Anasema lakini, yani yule bwana toka ile siku ya kwanza alitumwa, ila wakati anakuja akakutana na mkuu wa Uajemi. Ndio maana nikasema kwamba umeweka ile cheki usaini, mtu anatoa pale ukashangaa umesaini kwenye mbao, umesaini kwenye nini?
Kwenye mbao.
Lakini Daniel anaendelea tu kuomba, ajui kinachoendelea kule. Lakini tayari ile toka siku ya kwanza ametumwa yule Gabrieli, peleka bwana ujumbe kwa Daniel kwamba bwana tayari nimemjibu, tayari nimefanya nini? Nimemjibu. Lakini wakati amefika hapo akapingwa na mkuu wa Wajemi. Amepambana naye pale. Biblia inatuambia kwamba kilichoweza kumsaidia yule jamaa, Mikaeli ndo akaja kumsaidia. Akaja kufanya nini? Yaani kama asingemsaidia, jamaa anaendelea kuomba huku, jamaa anamwambia bwana majibu hayo tayari, lakini pana shida, pana nini? Pana nini? Kwa hiyo ukiacha kuacha, ina maana Danieli angeacha kwake kuomba, yule jamaa angerudia pale pale, angerudia wapi? Angerudi nani angerudi? Ndio maana tupasa kumwomba Mungu siku zote, pasipokata nini? Pasipokata nini? Pasipokata nini? Tamaa. Kwa hiyo mimi nakwambia mtoto wa Mungu, Mungu tayari ameshakupa utajiri, tayari Mungu amekubariki, lakini ziko nguvu za kweli ndio zinakupiga wewe usiwe tajiri, lakini ziko falme ambazo zinapambana na wewe usiwe tajiri. Kwa hiyo unapokaa kwenye maombi, unapoendelea kupambana, ndipo na lile jeshi la mbinguni linapambana. Sema kitaeleweka. Sema tena kitaeleweka. Sijui wote tumeelewa kama nilivyoelewa mimi au ni mimi tu nimeelewa. Na wewe umeelewa vizuri. Amesema Bwana toka siku ya alipotia nini na kujinyenyekeza mbele, maombi yake alifanya nini? Sema na mimi ya kwangu yamesikiwa. Sema huyo aliyokaa hapo anazuia. Sema na mporomosha. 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 Sema anguka. Sema anguka. Sema anguka. Sema anguka. Sema wameporomoka kwa jina la Yesu Kristo. Unajua mambo ya kiroho ni ajabu sana. Usione tumekaa hapa. Ili tukae hapa, ili lazimika watu wengine wafe ili si tukae hapa. Kwa hiyo wasingekufa, si tusingekaa hapa. Kwa hiyo wewe unaweza usipate nyumba mpaka mtu fulani afe. Mimi nakwambia usife. Kama ilimlazimu Yesu afe ili mimi nawe tuokolewe, ndio ilimlazimu kwanza. Ilifanya nini? Ina maana asingekufa Yesu, ina maana mimi nawe tusingepatikana. Tusingefanya nini? Tusingepatikana. Na nataka nikwambie kwamba kuna mambo hautayapata mpaka mtu fulani amefanya nini? Mimi nakwambia. Kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Isaya, huo ni mfano tu. Isaya ile sura ya 6, Isaya anasema baada ya kufa Uzia, mimi Isaya nilimwona Mungu. Sio mimi, sio maneno yangu, maneno ya Mungu. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba kama Magufuli asingekufa, ina maana Samia asingekuwa nani? Asingekuwa rais. Mimi nakueleza kitu cha kweli, nakueleza nini? Nakueleza kitu cha nini? Kwa hiyo nataka kuambia kwamba kuna bidi kwamba ili wewe ufanikiwe, kuna watu inabidi wakupishe. Wafanye nini? Wafanye nini? Kwa sababu gani? Kwa nini mpaka nasema kwamba inabidi mtu mmoja afe ili ufanikiwe? Yeye ukitaka kufanya jambo anakuloga. Ukitaka kufanya hivi anakuloga. Ukitaka kufanya hivi anakuloga. Ukitaka kufanya hivi anakuloga. Kwa hiyo kila siku kama usipoongeza kasi akaanguka chini, atakuonea kila siku. Nani anataka kuonewa? Mwambie wewe unataka eh? Bwana Yesu sana. Hata mimi nakwambia kabisa kwamba hapa tumejenga, hapa tumefanya nini? Tumejenga. Yaani tumekaa hapa tunamshangilia, tumemuona Bwana. Lakini kuna watu wamekufa. Wamefanya nini? Wamefanya nini? Kuna mtu alisafiri hapa, nani alisafiri hapa, ameenda paka kule Tanga, ameenda paka nini? Amepeleka udongo paka Tanga kule. Kusema anatusambaratisha. Anafanya nini? Anatusambaratisha. Sasa Kama sisi ndio tungekuwa hatuombi, mnasambaratika kweli, mnasambaratika. Ndio maana hata wakati mwingine mnashangaa mnatukanana nyinyi wenyewe, mnasema hivi, hivi mbona tulikuwa tunacheza tunamsifu Mungu, mbona pamoja? Mbona tunatukanana, mbona tunasemana? Lakini kumbe katika ulimwengu wa kiroho, kuna mchezo mkubwa. Kuna nini? Kuna nini? Kuna mchezo mkubwa. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba hata pale unapokaa huwezi kutanuka bila watu fulani kukupisha. Kukupisha kuna namna mbili, anaweza akakimbia au akafa. Ndio unashangaa ndio unaanza kutanuka. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Ni kanuni ya kibibilia, ni kanuni ya nini? Ni kanuni ya nini? Ndio maana nimekupa maeneo na nimekupa maeneo kadhaa kadhaa. Nikwambia kwa kwamba kama Uzia asingekufa, Isaya alikuwa nabii, hakuweza kumuona Mungu, hakuweza kumsikia Mungu. Ila ni nabii lakini alikuwa msikii Mungu. Lakini alipokufa tu Uzia, ndio Isaya anasema, ole wangu mimi na midomo michafu, nakaa kumbe katika watu wenye midomo michafu, leo nimemwona Bwana. Anaanza kutetemeka mbele za Mungu. Anaanza kutetemeka nini? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba naye bila kuwapoteza marafiki zako fulani, nataka nikwambie bado utakuwa maskini. Bila kuwapoteza marafiki wako fulani, nataka nikwambie kwamba bado utaendelea na tabia ya uongo, bado utaendelea kuwa maskini. Utaendelea kwa nini? Kwa sababu mkikutana mnaongelea umaskini tu. Isaya alikuwa anakaa katikati watu wenye midomo nini? Michafu. Kwa hiyo anakuta naye amenaswa, anaongea vibaya. Anaongea nini? Anaongea nini? Ndio maana ukiangalia kama unaisoma Biblia yako vizuri, watu wote ambao walikuwa wanataka wamtumikie alianza kuwatenga na watu. Alianza kuwatenga na nini? Alianza kuwatenga na nini? Alianza nani? Alianza. Ndio maana anasema tokeni katikati yao mkatengwe nao. Wewe unafikiri tu limeandikwa, wewe unafikiri tu limeandikwa tu. Agustino, toka katikati yao ukafanya nini? Ukatengwe nao. Wewe unang'ana sema tu, mimi ndo nani? Mimi nitastawi tu hapa, nitastawi. Una ubavu wa kustawi? Bwana Yesu sana. Lazima ujipime, lazima ufanye nini? Lazima ufanye nini? Mimi hapa nataka nikwambia tuko hapa. Mimi niliota ndoto, niliota nini? Niliota ndoto tu. Na wakati mwingine ndoto bwana mimi yani bwana ni za ajabu ajabu kweli kweli. Za nini? Mimi nilikuwa nimeota ndoto, nimepaa juu huyo, nimepaa juu, nimepaa juu, nimepaa juu tu, nikaenda nikatua kwenye mgongo wa Stefano, nikatua. Kaanza kujiuliza. Ni ndoto. Hiyo ndoto nimeota 2013. Ndio nimeota hiyo ndoto. Nimepaa juu hivi, nimepaa hivi. Nikasema wachawi walikuwa wanataka kunichukua au nini? Nikaanza kujiuliza, nikaanza kufanya nini? Nikasema na wakati nimefika hapo walinitishia kweli, wasema jamani huyu mzee sijui nani, kumbe mzee hana kitu kabisa. Walinitishia sana mimi hata nafika hapo. Sema huyu mzee nafanya nikasema hivi, alikuwa anataka kunichukua katika ulimwengu wa kiroho, alikuwa anataka kunifanyia. Nawaza kweli kweli. Imekwenda hiyo 2013, imekuja kufika 2014, 2010 na nini? Na 14. Amenifuata pale nyumbani kabisa, amekuja, nani mtumishi unaendelea? Nikasema naendelea vizuri tu bwana. Akasema bwana kuna watu bwana wanasema sema bwana unapoomba hapo unawapigia kelele. Sasa hivi nimesema hivi nani kwenye yule mama anayepiga kelele ndio uweke pale madhabahu huo nani. Nimwambia Jumapili hapa itakuwa ibada, itakuwa nini? Pale nje hapa itakuwa ibada, itakuwa nini? Itakuwa ibada. Nani wasimame wamwache mtumishi wa Mungu aendelee kuomba Mungu. Lakini pale akasema hebu twende, hebu twende. Nikaanza kumfuata nyuma vile vile. Tukafika hapa akasema hivi kwani hapa hapafai hapa kweli hapa hapa hapafai, wewe unaonaje hapa? Nimekwenda mlimani, Mungu ananikumbusha sasa ile ndoto. Ananikumbusha sasa nini? Ananikumbusha nini? Ananikumbusha ile ndoto. Nikasema kumbe ndio ile kutua mgongoni kwake, ndio ile nilikuwa namfuata nyuma, namfuata nini? Alikuwa amevaa limasai shuka la rangi kama nini lekundu hivi. Namfuata nyuma. Tukafika hapo, tukasimama hapo, ndio akawa ananielekeza. Kwa hiyo nataka nikwambie kwa kwamba sasa hayo mambo yanakuwa yameratibiwa. Kwa hiyo mimi kabla sijazaliwa, yani tayari Mungu alijua kwamba nitakuwepo hapa, nitakuwa nitamuongoza Innocent, nitamuongoza Eva. Ila wewe ulikuwa hujui, ulikuwa unafanya nini? Hata mimi nilikuwa sijui. Nilikuwa sifanya nini? Ndio maana kama Mungu amekuweka mimi nikuongoze, unaleta ujeuri, unashangaa kila kitu kinakuwa kigumu. Lakini ukirudi hapa unashangaa mambo yanakwenda tambarare. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Hebu jipigie tena makofi. Kwa hiyo kinachotokea kwenye maisha yako kuleta nani, yani kukaa mbali na mimi ndio kujifanya uwe maskini. Uone? Kukaa karibu ndio kukufanya wewe uendelee kufanikiwa. Ndio kufanya nini? Uendelee kufanikiwa. Hebu sema tena, nitaendelea kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Sema tena, nitaendelea kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sasa je, mimi ningekataa kumfuata yule mzee nyuma? Tujiulize tu. Ningekataa, ningesema watu walinichaniambia kwamba ni mchawi bwana, ni nini? Nini? Ningesema huyu anataka kunichukua. Maana mpaka mwingine ananiambia unapompa hela yako bwana, sio nitakao uiombee bwana kusana, yani uiombee sana bwana. Uiombee sana. Uiombee sana. Yaani kuna matisho kwenye nani, kuna matisho kwenye nani, kwenye dunia. Kuna matisho kweli kweli. Ukisikiliza watu utakuwa maskini. Utakuwa nini? Utakuwa nini? Utakuwa maskini. Mwambie wenzako utakuwa maskini. Kwa hiyo Mungu amekuweka hapa, kwani ulipajua hapa? Si umeshangaa tu uko hapa? Basi acha kiburi, tulia. Afu uone kama baraka za Mungu hazienda kumiminika kwenye maisha yako. Hebu jipigie makofi. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie acha kulukaluka kama maharage, kulukaluka kama nini? Hata ukilukaluka kama maharage utaiva tu. Lazima ufanikiwe hapa kwa jina la Yesu. Hebu jipigie tena makofi. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema napiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema napiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Wewe si ulifika fika hapo watu walikuwa wananitukana, walikuwa wanafanya nini? Lakini pamoja na kunitukana kule si ulivumilia? Walionitukana wale wako wapi sasa? Muulize mwenzako wako wapi sasa? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Nataka nikwambie kabisa kwamba wewe ukishajijua na Mungu, wewe tuliza mpira, tuliza nini? Unajua kuweza kwamba unajua kuweza kuchukua mpira unaweka hapa hapa, unaweka hapa kwenye kifua, unaushika kidogo kwenye goti, alafu unauzima hivi kidogo, alafu unaangalia upeleke hivi au upeleke hivi. Wewe mwenyewe unaangalia. Wewe mwenyewe unafanya sasa wenge la nini? Hebu sema nashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunakuwa matajiri kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Hey, sema lazima tushinde. Sema tena lazima tushinde. Sema umaskini mimi naukataa. Sema mimi naukataa. Watu walikuwa wananitukana na vitu kama vingi. Wanasema kwanza huyu jamaa anajifanya anaomba, yeye mwenyewe amepanga. Kanisa yeye mwenyewe amepanga. Alafu hana mke. Wanasema ana nini? Hiyo ndio ilikuwa sera. Wakikaa tu huku, wakikaa tu hivi, ndio watu wanakaa tu hivi, wakikaa tu hivi wanakaa. Bwana, mambo ya Mungu bwana ni ya majira na nyakati. Wewe kama na nyakati ya Mungu haijafika, acha wengi, acha nini? Hebu sema tena, mambo ya Mungu ni ya majira na nyakati. Sema tena, mambo ya Mungu ni ya majira na nyakati. Kwa hiyo leo anakuona unatembea kwa mguu, yakifika majira ya Mungu, nataka nikwambie wapende wasipende, usafiri unao. Lipi limshinde Mungu? Mwambie mwenzako, lipi limshinde Mungu? Bwana Yesu sana. Kwa hiyo nataka nikwambie kwa sababu kwamba waliokuja kwenye madhabahu ambao walikuwa wanadharauliwa kwenye familia, sasa ndio wanaheshimiwa, wana nini? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba katika haya maombi tunaenda kuyamaliza leo, nataka nikwambie kuanzia leo natamka heshima ya Mungu ikawe pamoja na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Na ukaonekane katikati ya maadui, ukaonekane. Watu wakipanga kikao mahali wakakufanya kuwa mwenyekiti kwa sababu una pesa, alafu una akili ya kimungu, una maarifa ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Watasema ngoja tumsikilize huyu kwanza. Natamka kuanzia leo ukaanze kupata kipaumbele kwa jina la Yesu Kristo. Kwa lipi lamshinda Mungu? Bwana Yesu sana. Lipi lamshinda? Hakuna jambo linalomshinda Mungu. Na nataka kukwambia kwamba tutakata maeka hapa mpaka watu watatushangaa. Watafanya nini? Unakaribisha unaambia ndio Bwana amenimilikisha hapa. Fanya. Bwana fanya. Bwana fanya nini? Na wale wote wa kule walionitukana sasa hizi wanakuja mmoja mmoja, nani? Wanaomba ushirika. Wanaomba ushirika. Wanaomba nini? Wanaomba ushirika. Nataka nikwambie kwamba ndio maana nimekwambia wewe kama unajua kucheza mpira, wewe tulia. Utasema mimi si najua sana, si nani. Wewe bwana, wewe ni vitendo tunachukua kichwani wapi? Ukiutoa pale usipeleke chini haraka, kifuani. Kwenye goti. Alafu unaangalia umpe nani? Bwana Yesu sana. Kwani tusifanikiwe? Hebu sema tena, kwani tusifanikiwe? Hebu sema tena, kwani tusifanikiwe?
Sema tunatembea kifua mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwetu. Sema mwaka ni wa kwetu. Sema yoyote yule aliyosimama kuzuia, sema leo hii anatoka kwa jina la Yesu. Sema anatoka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sana. Si unaona hapa nani Danieli anakuambia kwamba alikuwa amekaa kwenye maombi, naye alikuwa amefunga kama ulivyofunga wewe. Ulivyofunga nini? Kwa hiyo kama alivyoletewa majibu na malaika, na mimi ndo nakuletea majibu. Yaani haya ndo majibu. Ndio nini? Ndio nini? Ndio nini? Haya ndo majibu. Mwambie wenzako haya ndio majibu kama aliyoletewa Danieli, na wewe ndio nakuletea haya majibu kwamba toka ile siku ya kwanza tayari Mungu ameshakusikia na ameiona nia yako na ameona kabisa kwamba una mawazo mazuri, lakini tayari kuna jeshi hapa naona lila mbinguni linapigana hapa. Hebu sema leo hapa, sema leo hapa, huo ufalme wa umaskini, wa magonjwa, sema poromoka. Sema tena poromoka. Sema tena poromoka. Sema sambaratika kwa jina la Yesu Kristo. Sema na ukanyaga kanyaga, sema na ukanyaga kanyaga, sema na usambaratisha. Tumekanyaga huo ufalme, sema tunaubomoa, sema tunausambaratisha, sema tunauteketeza, sema tunauteketeza, sema tunausambaratisha. Sema fire. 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 Sema niachie. Lazima tushinde. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo katika ni wachungaji ambao yani kama mimi ningekuwa nimeajiriwa na watu, nimeajiriwa na nini? Katika wachungaji ambao wangeteseka, mimi ningeteseka kweli kweli. Ningefanya nini? Kwa sababu unakuta watu wanakusema halafu hawakusaidii kitu chochote. Hawakusaidii kitu chochote. Yaani sijui labda tu wamechanga hata chakula labda sema kwa hiyo tumpelekee mtu wetu tukamwangalia, hamna. Nani? Alafu wewe umewaombea kweli, umetoka jasho kweli kweli. Alafu wanatoka hapo na kama wanaanza wanakusema, wanafanya nini? Alafu unawasikiliza unasema Mungu tuwasaidie tu. Hawajui walitendalo. Hawajui nini? Unasema hawajui tu walitendalo. Hawajui nani, hawajui tena. Unaendelea. Kesho yake unamwombea tena anasema hajui. Kumbe anajua, ila anasema tu kwamba nani, Yesu anasema kwamba kuna ule mti, akasema tuwekee tena mbolea, ipo siku utazaa tu matunda. Utazaa nini? Utazaa nini? Kwani sehemu zingine si kila mwezi wanachangishana? Si wanafanyaga hivyo? Unakuta wanachangishana au baada ya miezi miwili unakuta wanachangishana, wanasema tupeleke chakula kwa mchungaji. Tupeleke nini? Tupeleke nini? Sasa hao watu wanakusema namna hiyo, je, wangegoma ningekula nini? Tujiulize yote. Lakini nataka nikwambie kwamba mimi nilikuwa nimepanga hapa. Huyu mama alikuwepo muda mrefu sana, hata Lenada hapa alikuwepo. Sijai mimi changishaga hapa hela ya kodi ya nyumba hata siku moja. Ni kweli au si kweli? Hamna hata siku moja si mtu amesema wamenichangia tu, wanasema tumchangie leo mchungaji tukamlipia kodi ya nyumba. Hata siku moja mimi sijai nani. Sijai nani, sijai nani. Lakini sehemu zingine unashangaa mchungaji tu anaenda Moshi hapo, mmechanga, mnachanga kwa ajili ya safari. Mmekaa saa sijui kwa yani inakuwa shughuli kweli kweli. Kwa nini? Lakini pamoja na yote hayo, pamoja na yote, yani mtu anakula chakula chake yeye mwenyewe, lakini bado mtu anapigwa mawe, bado anatukanwa, bado anafanya nini? Bado anafanya nini? Sasa kama mimi wananitukana namna hiyo, walikuwa wananipiga mawe namna hiyo, nataka nikwambie kwamba hata wao wanapokupiga mawe, puuza, usipigane na kila mtu, anza tu kushindana naye. Wewe nyamaza, jifanye kama hujui, jifanye kama ufanye nini? Jifanye kama ufanye nini? Kwa sababu shetani akitaka kukuchelewesha kwenye eneo la uchumi, anakuletea wambea wengi, wanakuletea maneno kila siku ili uvunjike moyo. Ukishavunjika moyo, yule malaika kule anaondoka, anarudi zake kule, hawezi kumletea taarifa mtu mjinga. Hawezi kumletea nini? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Na ukifuatilia watu wote ambao wanashughulika na watu na mambo ya watu, wanakuwa maskini. Wanakuwa nini? Wanakuwa nini? Maskini. Nataka nikwambie kwamba ukitaka uwe maskini, wewe hangaika na mambo ya mtu, utakuwa maskini. Lakini ukitaka uwe tajiri, shughulika na habari ya ufalme wa mbinguni na mambo yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu sana. Itakusaidia sana. Itafanya nini? Itafanya nini? Na umwambie kuanzia leo shetani, mwambie kwamba kuanzia leo shetani, sitaki mimi kuota watu, sitaki kuota nini? Sitaki kuota nini?
Kuna watu waliota mchungaji anaruka anaanguka kwenye daraja kule, si unakumbuka kule? Huyo nakumbuka kule. Kwani ameanguka kwenye daraja? Si mpaka leo yeye anaendelea tu. Anaendelea tu. Lakini anasema tumeona mchungaji anataka kuanguka kwenye daraja, ngoja nani, ngoja anataka kuanguka kwenye daraja, kwenye daraja. Kwa hiyo unatembea tu, huyu anakufa kesho anakufa, unashangaa mwenzako anakuja na gari yake kule na anasema ni kwa neema tu, ni kwa nini? Acha ujinga, acha nini? Bwana Yesu sana. Mwambie Mungu wa mbinguni. Nani Daudi alimwambia Mungu akasema, Mungu unijulishe hata siku zangu za kuishi ili nijue jinsi gani nilivyo dhaifu mbele zako. Wewe hutaki hata kumwambia Mungu, hebu niote hata mambo yangu. Wewe unaota tu kila siku mambo ya watu. Unaota nini? Alafu ndio unakuwa umbea. Unakuwa nini? Yaani kuna watu waliovalishwa lilo la kishetani la kuwatisha watu, la kuwatisha nini? Na nataka hiyo ujinga namna hiyo. Mtu akikuletea nani hapa na mwambie mchungaji wangu hajaniambia, kaa na ndoto lako mwenyewe huko. Kaa na lini? Sio mpaka unaanza kuwa na mawazo mawazo. Unaanza kuwa na nini? Unakuwa na mawazo mawazo nini? Kwa sababu mimi ndo naye kuombea, mimi ndo nafanya nini? Na kuombea kwa nguvu. Ndio maana nasema hivi, hatafanya jambo lote bila ajulishe watumishi wake. Yule ni mtumishi wako. Nabaki paka mweka na mashavu hivi unalia. Nasema hivi, nimeona ameona kwamba eti nitakufa. Na yule akiotaga ni kweli kabisa. Apeleke ujinga wake na mapepo yake huko. Sema ondoka na mapepo yako huko. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwa sababu wewe ndio furaha ya maisha, unajua. Wewe ndio una mipango. Mungu angekusemesha wewe, angekusemesha nini? Angekusemesha nini? Na huyo anayekuletea ndoto za namna hiyo, hamna hata siku amekuletea ndoto nzuri. Amekuletea nini? Yeye ndio maana Mungu ni wa mabaya tu kila siku, ni wa mabaya kila siku. Sema nakataa mimi mambo ya matisho hapa. Sema tena nakataa mambo ya matisho hapa. Sema tena nakataa mambo ya matisho hapa. Sema fire! Sema niachie. Sema niachie. Kuanzia leo najitenganisha na ndoto za kipepo. Sema toka. Mungu akileta ndoto huwa analeta na suluhisho. Analeta nini? Ana nini? Yaani inakuwa na maelekezo, lakini ya kishetani inakuacha tu na matisho, haina maelekezo. Haina nini? Unabakia tu na maswali, hamna majibu. Maana imetoka kwa shetani. Imetoka kwa nini? Imetoka kwa nini? Imetoka kwa shetani. Sema ndio maana Paulo walimtaabisha kama walivyonitabisha mimi. Paulo akasema kuanzia sasa mtu asinisumbue kwa neno lolote, mwili wangu mzima una chapa za Kristo. Na wewe mtu yote leo asikutabishe na neno lolote na maneno maneno na ndoto zake. Ninatamka nenda kwenye utajiri, nenda kashike mali pa, nenda kashike viwanja hapa, nenda kamiliki vitu, nenda kamiliki kwa jina la Yesu. Ninakuondolea roho ya kuchelewesha kumiliki. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema niachie kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tunaona Danieli analetewa taarifa. Kwa hiyo nani mkuu wa Wajemi alimzuia Gabrieli. Amemsotesha pale siku 21. Anambia nataka kumpelekea, anasema wendi. Anasema wendi. Na wendi, yani anamzuia huku na huku. Ndio Mungu kule akamwambia nani Mikaeli, yeye ni wa vita. Yeye ndio nini? Kwa hiyo ina maana yule mkuu wa Wajemi alipigana na mtu ambaye sio wa vita, sio nini? Yeye ni mleta tu taarifa. Ndio maana tumeona nani Gabrieli akapeleka taarifa kwa Zakaria, akapeleka taarifa kwa nani, akapeleka taarifa kwa Mariamu, akapeleka taarifa. Na alikuwa anapeleka tena taarifa kwa nani, kwa Danieli. Lakini yule mkuu wa Wajemi, kwa sababu ile taarifa ilikuwa inawatoa kundi kubwa, linawatoa, wanatoka kwenye utumwa. Ile taarifa angaona ingemsaidia Danieli, akamzuia, akamwambia wendi. Akamwambia feni. Kilichomsaidia Danieli na yule malaika akaendelea kung'ang'ana kwa sababu alidumu katika kuomba. Ndio maana nimekwambia kwamba nawe omba, omba. Amesema imetupasa kumwomba. Yesu anatuambia imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala pasipo kukata tamaa. Kwa hiyo kuliko upate muda wa kupiga umbea, kuliko upate muda wa kusema watu, kuliko upate muda wa kucheza game, kaa kwenye maombi na ufanye kazi kwa bidii. Na ufanye kazi kwa nini? Kwa bidii. Unapoomba ndipo lile jeshi la mbinguni linakuja linafanya linakusaidia. Kwa hiyo Mikaeli akaingilia, akaenda pale akamkamata yule mkuu wa Wajemi, akamfungulia njia Gabriel, akamwambia nenda peleka taarifa, alafu mimi naendelea kupigana naye. Ndio maana Gabrieli anamwambia kwamba nimekuletea tu taarifa, ninarudi tena kwenda kumsaidia Mikaeli kule. Kwa hiyo nataka nikwambie na mimi leo hapa, Mungu wa mbinguni atume jeshi la mbinguni likapigane kwa ajili yako kwa jina la Yesu Kristo. Utoke kwenye umasikini, utoke kwenye Kwenye umaskini, utoke kwenye roho za umaskini. Sema tuna kataa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu sana. Na shida ukiwa maskini kwa nini? Unachelewa kufanikiwa, unachelewa kufanya nini? Unachelewa kufanya nini? Jana tuliangalia tu hapa Ibrahim alikuwa amekaa tu kwenye mti pale, amekaa tu amepumzika pumzika tu, wakaja watu watatu. Watu wangapi? Watatu. Wanatembea kabisa, akaona wamechafuka miguu, kumbe wametoka mbinguni. Wametoka nini? Sasa ungeanza kusema hivi, hawa wamechafuka namna hii, wataingia kwenye, hawaingii kwenye tairi zangu, hawaingii kwenye tairi hizi. Hawaingii. Yule bwana akamwambia wakanawa miguu. Alivyowaambia kwamba kwa sababu alikuwa tajiri, Mungu alimbariki. Ndio maana nataka na uwe tajiri. Wewe ni ukiwa tajiri, chakula nyumbani kwako hakikosekani. Akifanya nini? Akifanya nini? Chakula akifanya nini? Sio chakula kilichochoka choka, sio kufanya nini? Sio nini? Sio unakuta umeandaa chakula inabidi yule mgeni mpaka umpigie magoti ndo ale. Unafanya nini? Unafanya nini? Lakini kuna chakula hata hitaji, yani karibu tu mara moja anasema amina, Mungu akubariki. Anaanza kunawa. Jamani, ni kweli si kweli? Yule jamaa amekimbia, akakimbia kwenye zizi la ng'ombe mara moja, akatoa ndama mlaini alionona, akawapa vijana wamtengeneze. Alafu pale pale akachukua siagi, akachukua maziwa, akasema akachukua unga mzuri. Naona sijui ilikuwa sembe, sijui ilikuwa dona ile, ikachukua unga mzuri, ukaenda ukatengenezwa chapati pale, akawapelekea wale jamaa ng'ombe, maziwa, siagi. Wakawapelekea pale. Wanasema zile chapati zilikuwa laini pale. Wakala wale jamaa, walipokula wamemaliza vile vitu. Ndo akasema sasa huyu bwana ametukarimu vizuri. Huyu bwana ametupokea vizuri. Tumwache hivi hivi. Ndo akasema mke wako yuko wapi? Yaani hata hakuomba. Kwani aliomba jamani? Unasikia Ibrahim kama aliingia kwamba jamani mimi hapa sina mtoto, ni sina nini. Nataka nikwambie kwamba ukipokea wageni wa kila vizuri, yaani nataka nikwambie kwamba wazo kitu kinachokuja ni kwanza kutabiri tu. Hata Roho wa Mungu anawashukia kwa nguvu pale pale. Anashukia kwa nini? Anashukia kwa nini? Mimi tuliitwa bungeni kule, tuliitwa nini? Kule bungeni ilikuwa ni kuomba, lakini kuna mambo yalitokea tokea pale tukaishia tu kutabiri. Kwa hiyo tukaishia kufanya nini? Tukaishia kutabiri. Hebu sema tena kutabiri. Kwa hiyo nataka nikwambie ukila vizuri, mwambie ukila vizuri. Hebu sema tena ukila vizuri. Kinachokuja ile unaposema Mungu akubariki, Mungu akubariki. Kwani umeingia kwenye maombi ile pale unaanza kusema Mungu akubariki, Mungu akubariki. Yaani inakuja yenyewe, Mungu akubariki, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Yaani inakuja yenyewe, yaani automatic. Inakuja nini? Kwa hiyo usije ukasema hivi, yaani mtu amekuja hapa hata anaondoka hata hajaomba, hata hajafanya. Hata hajafanya. Hata hajaomba. Hajasikia moyoni. Hajapata msukumo. Hajapata nini? Jamani, ukienda kusoma pale ni Mwanzo ile 18, utasoma tu mwenyewe kule nyumbani. Mwanzo ile 18 anzia ule mstari wa mpaka ule wa 14. Walipokula mfula akasema yuko wapi Sara? Akasema yuko hemani kule. Nani yuko ndani? Akasema tutamrudia tena majira kama haya mwakani atakuwa na mtoto. Sara akacheka. Akasema yeye mwenyewe akasema na huu uzee huu inawezekanaje hili jambo? Akauliza mbona umecheka? Sara akasema hapana, sikucheka, maana wale jamaa hawafanyagi kosa, wangeweza kumtandika waya pale pale. Lakini tunaona ndo akaja kupatikana yule mtoto Isaka. Akapatikana nini? Akapatikana nini? Mtoto Isaka. Ndio maana hata kwenye familia mimi nakuombea sana wewe usiwe maskini. Wakati mwingine unaweza ukakosa neno la baraka kwenye familia kwa sababu ya shida ya umaskini wako. Tunaona Isaka anawaambia, ni mzee amekuwa kipofu, anasema nani bwana, baraka ninazo ila sitoi paka nile. Paka fanya tena amempa na masharti, amesema hivi, ukaniwindie mnyama mzuri alionona, unitengenezee nipate kula mawindo yako nipate kukubariki. Sasa tunaona ndio ile mama pale akatumia akili ikatengenezwa kondoo alionona pale. Yule baba akala. Alipokula akasema sauti ni ya Yakobo. Akasema hii sauti ni ya Yakobo, lakini hivi vinyoleo ni vya Esau. Kumbe amevaa, jamaa alivaa ngozi la kondoo. Amevaa nini? Sasa naona wakati mwingine unaweza kuwa ni tajiri wewe lakini ukabadilishiwa, ukafanya nini? Kama alivyobadilishiwa yule jamaa hapa. Ikachezeshwa, ukafanya nini? Aya. Ikachezeshwa pale. Kwa hiyo akaanza kuambia kwamba mbingu inani idondoshe mvua, Uwe nani, umiliki kote. Baba akatamka yale maneno kama alivyotamka ilikuwa vile vile. Ndio maana nataka nikwambie kwamba yani neno ni la maana kuliko pesa, kuliko nini? Kuliko nini? Kuliko pesa. Kwa kukuthibitia hilo ndio neno la Mungu linatuelezea mwana mpotevu akamwambia baba yake, nipe ulisi sehemu yangu. Akapewa ule ulisi, lakini hakupewa neno. Hakupewa nini? Hakupewa neno. Akapewa vile vitu vyote, vitu vya thamani vile, akatoka. Alipofika kule akaenda kutumia na makahaba. Akatumia nini? Akatumia na makahaba, vikaisha vyote, vilivyoisha vyote, akawa mtumwa, akawa nini? Sasa nawe Yesu hataki wewe akufanyie kitu, anataka kwanza akupe neno lake. Anasema, ndio maana anasema neno la Mungu likae kwa wingi kwanza ndani yako. Ukishakuwa na neno, ukiwa na maarifa na Mungu, kwa hiyo ni rahisi kwanza kufanya jambo na kufanikiwa. Ndio maana Sulemani katika maombi yake akasema, unipe nani hekima, unipe maarifa, nijue namna ya kuingia mbele za watu na namna ya kutoka mbele za watu, kwa sababu unaweza ukaenda kwa Eva pale, badala ya kurudi kwa amani ukatoka pale umekwazika au umemkwaza. Si kweli? Sasa yeye ndo akaomba kitu cha namna hiyo, yaani ajue namna anavyoweza kuongea na Eva na waachane kwa amani. Akaomba vitu vya namna hiyo. Akaomba vitu vya nini? Vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo akasema sasa, kwa kuwa umeomba hivi vitu vya namna hiyo, akasema mimi na mali nakupa. Aliomba kitu cha msingi, ndio maana akasema na mali atafanya nini? Atampa. Ndio maana kama hutakuwa na neno la Mungu, ukipata gari hapa unaweza kuanza kugonga nalo watu, unaweza kuwakomesha watu. Unaweza kufanya nini? Bwana Yesu msaada. Hebu sema Bwana Yesu, nisaidie, nishike mkono. Nataka kutoka kwenye umaskini, kwenye umaskini, kwenye umaskini. Sema ninatoka kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninatoka kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninatoka kwa jina la Yesu Kristo. Jipigie makofi. Sema Wafalme wa Kwanza ile sura ya 4 mstari wa 21 na mstari wa 22.
Sulemani akatawala juu ya falme zote toka mto mpaka nchi ya Wafilisti.
Anasema Sulemani akatawala katika nchi yote. Hebu sema tena nchi yote.
Nchi yote.
Mpaka kwenye mipaka ya majirani zake, ina maana Wafilisti eneo lingine akatawala na lenyewe.
Na hata mpaka wa Misri.
Mpaka kwenye mpaka wa Misri akatawala kule.
Walimletea tunu na kumtumikia Sulemani siku zote za maisha yake.
Twende.
Na vyakula vya Sulemani vya siku moja vilikuwa kori 30 na unga mzuri na kori 60 za ngano.
Anasema yani kwa siku tu, yani unga nani magunia 60 watu yanapikwa kwa siku moja. Yanapikwa kwa nini? Kwa siku moja. Nataka nikwambie kwamba hata wakati alipotawala kwake Sulemani hakukuwa na vita. Nataka nikwambie kwamba kupigana na mtu tajiri ni kazi kidogo. Kupigana na tajiri ni kazi, ni kazi kidogo, kwa sababu kwenye jambo la kupigana linahitaji uwe na uchumi mzuri. Na uchumi nini? Ndio maana unakuta kwamba mataifa makubwa makubwa pale yanawatawala mataifa madogo madogo kwa sababu ya nguvu ya uchumi. Hebu sema tena nguvu ya uchumi. Sasa kama unasema mnatoka unaenda kupigana na taifa la Marekani, lile taifa ni kubwa, lina nguvu ya uchumi, huwezi kwenda kupigana nalo, huwezi kwenda kufanya nini? Kwa unakuta wanaoneana tu, unakuta ni kanchi na kanchi wanaoneana hapo, kila nchi ina mnyonge wake na nini? Ina nini? Ndivyo hata na kwenye maisha haya kuna kila mmoja ana mnyonge wake, ana nini? Ana nini? Lakini nataka nikwambie kwamba ukiwa na nguvu ya utajiri, tunaona kwamba Sulemani akatawala mpaka nchi ya Wafilisti, akatawala mpaka kwenye mpaka wa Misri kule, na wakati wake kulikuwa kuna amani. Alafu Biblia inatueleza na vyakula vyake na nini? Kulikuwa kuna unga pale wa mahindi pale, magunia ya kutosha, magunia ya kufanya nini? Yanapikwa siku moja. He, twende.
Na ng'ombe 10 walionona.
Na ng'ombe kubwa na 10.
Walionona.
Ng'ombe 10 walionona walikuwa
na ng'ombe 20 za malisho.
Na ng'ombe 20 za malisho. Na maana ukizijumlisha unapata ngapi?
20.
30.
30.
Kuna 10 alafu kuna 20 zinachinjwa kwa siku Nafikiri kwa utajiri mdogo.
moja.
Tujiulize jamani, ulikuwa utajiri mmoja. Alafu mimi na wewe leo tunashindwa hata kuchinja hata kuku. Wewe unaona ni sawa?
Sawa.
Kuchinja hata nini?
Hata kuku.
Kuku tu, achana na mbuzi, achana na nini? Wasema sasa kuku zimepanda sana, 20,000, 20,000, 30,000. Ukishuka hapo utakuta kuku zilikuwa zina idadi na zile zilikuwa zinachinjwa.
Alafu wanakueleza na paa, ina maana na swala walikuwa wanachinjwa, wanafanya nini? Hebu tuende tena.
Na kondoo 100.
Na kondoo 100.
Pamoja na ayala na paa.
Pamoja na ayala na paa.
Na kulungu.
Pamoja na kulungu.
Na kuku walionona.
Hazijahesabika, ina maana hazina hata idadi. Zinachinjwa kwa siku hii.
Kuhesabika.
Kondoo ngapi? 100. Hebu sema tena 100. Alikuwa na uchumi mdogo. Sasa yule Mungu aliyokuwa na Selemani ndio ambaye tunaye sisi na mimi. Hebu sema yule Mungu aliyotembea na Selemani. Sema anayetembea na mimi. Ndio anayetembea na mimi. Ndio maana mimi nakufundisha kwamba nakwambia kwamba tule vizuri, tule nini? Tule nini? Tule nini? Hakikisha unapika chakula ambacho unakula na unachangamka. Unafanya nini? Sio unapika chakula unakionea uvivu, unapotelea kwenye Facebook. Unaanza kusema hivi nilikula au sijala? Unaanza kufanya nini? Sema mimi sijisikii kula. Mimi sijisikii. Wanasema hajisikii kufanya nini? Sio hajisikii kula, ni kile chakula hajakipenda. Hajafanya nini? Hajafanya nini? Hajafanya nini? Hajakipenda. Sasa ulipambanishe tu hapo, upambanishe dona tuna maharage tu wenyewe na nini? Alafu kute sio nani, unakuta ule upishi unakuta ameweka mchuzi mwingi. Yaani kule unabidi uzamishe mkono utafute maharage kule. Utafute nini? Utafute nini? Hapana, mimi tukataa maisha ya kifungwa, maisha ya kufanya nini? Haya ni wafungwa ndio wanakula ile dona na maharage. Maharage unayatafuta mchuzi mwingi, maharage kidogo. Maharage nini? Sema nakataa ufungwa mimi. Sema nayakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Sema nayakataa kwa damu ya Yesu. Lakini dona imekaa pale, pana samaki pale kidogo, pana mboga za majani kidogo pale, pana matunda ya kutosha pale, matunda yako ya kutosha pale, nini? Pana dagaa pale kidogo, unaweka madini chuma, unaweka nini? Unaweka nini? Nataka kuambia kwamba kama hapa ikikosekana ladha hapo, ukipiga hapo unapata ladha, unapata nini? Sasa njia moja tu unafanyaje? Bwana Yesu sana. Alafu mwenzetu mwenye macho mwenye akili kama sisi, yeye tuko siku yetu anachinja kondoo 100. Anachinja nini? Lazima tufike mahali, sio mimi nakwambia kabisa huyu Mungu hajatuokoa sisi tuwe maskini. Na tukiwa maskini ni ujinga wa kwetu tu. Ni ujinga nini? Ni ujinga nini? Sema mimi nakataa ujinga. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Kama Petro amemwambia tumeacha vyote tumekufuata, tutapata nini? Amesema uzima wa milele na hapa duniani mara 100. Mara ngapi? Isaka akapanda kipimo kimoja akavuna vipimo 100. Kwa nini na tusivune vipimo 100? Sema nakataa hiyo maroho maskini mimi. Sema tena nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Na Selemani akafikia kwenye huo utajiri kwa sababu baba yake alimtafuta Mungu, alitembea na Mungu. Kwa nataka nikwambie wewe ukitembea na Mungu vizuri, utawatengenezea watoto wako mazingira mazuri ya baadaye. Hawataishi maisha ya shida, hawataishi maisha ya nini? Sema nakataa huo ujinga mimi kuishi maisha ya shida. Sema nakataa, najitoa kwenye maisha ya shida. Sema najitoa kwenye hizo laana. Sema fire! Twende. Mbuzi 100 nani kondoo 100 na paa na swala na kulungu. Twende.
Na kuku walionona.
Na kuku walionona, hawana hata idadi. Hebu sema tena kuku walionona. Sema tena kuku walionona. Sio kuku na nani unamchinja pale hamna mafuta hata kidogo. Hamna hata nini. Unaanza kujiuliza alikuwa na kideli au vipi? Unaanza kujiuliza. Unajua na ile makideli yana shida, yanakaushaga mafuta yote. Yanakausha nini? Na nataka ujinga. Na kuku walionona,
Alikuwa akitawala nchi yote upande huu wa mto toka Tifsa.
Alikuwa akitawala, unafikiri tajiri, yani huwezi kumzuia kutawala. Akikaa mahali tajiri hivi, anaweza yani wote mtu kwenye ule mtaa, yani wewe hata kufahamu ila wewe utamfahamu. Ndio, yani ndio shida ya umaskini. Shida nini? Ukiwa maskini ufahamiki, ufanye. Hata ukiweka picha namna gani kwenye mtandao wa kijamii, hamna hata anayeangalia. Hamna fanya. Ndio maana mpaka wengine sasa unaona inabidi ajipige uchi sasa. Yaani ajipige uchi sasa. Ajipige aweke kule. Aweke kule. Sasa hamna hata anayemwangalia. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo umaskini ni mbaya, umaskini nini? Umaskini nini?
Nataka nikwambie kwamba ukiwa maskini hata umekaa kwenye mtaa ufahamiki, ufanye nini? Kabisa. Ufanye nini? Hivi leo tukatoka hapo ukaenda Dar es Salaam ukasema jamani naulizia kwa bambo. Utaweza ukaanza utaelekeza watoto watafanya nini? Kwa sababu anafahamika. Anafanya nini? Yaani ndio madhara kutokufahamika. Ndio madhara kutofanya. Ndio madhara kutofanya nini? Kufahamika. Mtu anasema kwamba naenda umeenda Njiro kunasema namuulizia kwa Lenada. Hata jirani mwenyewe tu akufahamu pale. Anakuambia achia hatumjui. Sio hatumjui. Yaani sijui nani sijui. Kinachoweza kumsaidia kusema ana gari fulani hivi na hivi, nasema kuna gari fulani linapitaga hapa. Basi hiyo ndio kinaweza kumsaidia. Sasa huna hata gari, huna hata pikipiki, huna hata nini? Unafanyaje? Eti unafanyaje? Labda eti utoke hapo uende kule mile mtaa unasema jamani nilikuwa namuulizia mtu Agustino au nini? Inakuwa kazi kupatikana, inakuwa kazi kufanya nini? Inakuwa kazi kufanya nini? Hebu sema Baba wa mbinguni. Sema leo hii nakataa umaskini. Sema umaskini. Sema umaskini. Sema nimekataa kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana hata kwenye kampeni unakuta wale nani wagombea nani wanaanza ili mfamia, unakuta kama mtu hajulikani kabisa anaanza kutembea mtaani, anaanza kutembea anawanunulia nani pombe hapo mnakunywa, anaanza kuwanunulia wengine soda, ili umfahamu, ili ufanye nini? Ili ufanye nini? Lakini kuna mtu tu akasema anakuja kugombea hapa, labda nani fulani anakuja kugombea hapa. Wote wanasema yule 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 yule. Nani anataka kugombea? Innocent anataka kugombea. Yukoje huyu bwana? Yukoje? Watu hawamjui. Ndio anatafuta sasa nani anatafuta sasa watu ambao wanaanza kuzunguka, wanaanza kuzunguka na picha yake kule, anabidi nani print t-shirt pale, watu wanakuwa wamemvaa Innocent pale, wanasema ndio huyu hapa. Ndio huyu hapa. Ndio huyu hapa. Yaani lengo kumtambulisha, lengo kufanya nini? Ili afanye nini? Ajulikane. Alafu aingie kwenye moyo wako. Alafu ile wewe ukampigie kula. Ukampigie nini? Kula. Bwana sio sana. Kwa hiyo umaskini una madhara makubwa sana. Madhara nini? Una nini? Yeye ndio kwamba ukiwa maskini utajulikana. Hivi ndio yule mama anayetukana sana watoto ndio unajulikana, ndio utajulikana hivi. Utajulikana kwa namna hii. Hivi ni yule mama anayepitaga na watoto wawili amewashika huku na huku. Ndio nasema ndio yule. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Sema tunakataa umaskini. Sema tena tunakataa umaskini. Kwa hiyo Selemani akatawala nchi. Kwa hiyo akajulikana kwa Wafilisti, akajulikana Misri, akajulikana mpaka Tanzania, akajulikana kwa sababu alikuwa tajiri. Bwana Yesu sana. Hata sasa tukasema hivi nani, tukasema tuulizane tu kwamba jamani hivi rais labda nani wa Kuwait ni nani? Kumjua ni nani, lakini ukisema tuulizane rais wa Marekani, kila mmoja anajua. Wewe ni kama wewe kama kuna kagebu kidogo. Kuna utofauti. Kwa hiyo ukiwa juu, yani unaonekana na kila mtu. Ukiwa chini uonekani. Fanya nini? Ufanye nini? Kwa hiyo umaskini utakufanya usijulikane. Umaskini utakufanya watu wasikufahamu. Kila kitu unachokifanya kinakuwa kigumu, kinakuwa kigumu, kinakuwa kigumu. Sema ninakataa umaskini. Sema tena tunakataa umaskini. Sema tena tunakataa umaskini. Ndio maana hata hapa kanisani usizubae zubae, changamka, fanya nini? Fanya nini? Changamka. Tukisema tu hapa jana nani anamfahamu Mama Eliza, unakuta watu wanamfahamu kwa sababu mama watu muda wote amechangamka, muda wote anasmile, watu wanamfahamu. Lakini tukasema kwamba nani anamfahamu labda Mega, watu wanaanza kujiuliza. Yaani mtu mpaka anaanza kuvuta hisia, anaanza kuvuta nini? Anaanza kuvuta nini? Kwa hiyo tuchangamke, mweza kuchangamka. Jipigie tena makofi. Jipigie tena makofi, sema nachangamka. Na usikate tamaa, usikate nini? Usikate nini? Mungu aliyotenda kwangu, Mungu aliyotenda kwenye kanisa, hata kwako atatenda. Hata fanya nini? Na hatujaishia hapa, tunanyatia na hiyo hapo. Tunafanya nini? Mpango wangu uko pale pale, tunainyatia. Tutaichukua tu kwa jina la Yesu Kristo. Mimi siendani na mazingira, siendani na nini?
Hapana. Mimi namtumikia Mungu ambaye yuko kinyume na taratibu zote, yuko kinyume na mazingira yote. Pale mahali pagumu ndio Mungu anajitokeza, alafu wote mnanyosha mikono juu, nasema atukuzwe Mungu, maana kama sio mkono wake tusingevuka hapa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Sasa jamani, kama Mungu alimsaidia Selemani namna hii, atashindwa kutusaidia sisi? Atashindwa kutubariki sisi jamani? Hebu sema mwaka huu bado kama miezi 5 hivi. Lakini miezi 5 kwa Mungu niliyomchagua anaweza akatenda jambo likashangaza watu wengine kwa jina la Yesu Kristo. Sema naisemesha kaskazini, naisemesha kusini, naisemesha magharibi, itikisike, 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 itikisike. Leta hayo mema, leta hayo mema haraka kwa jina la Yesu. Leta hayo mema haraka kwa jina la Yesu. Sema leta hayo mema kwa jina la Yesu. Sema fire. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie ukiwa maskini unaweza ukazeeka kabla ya wakati wako. Kabla nini? Kabla nini? Juzi nimemwona mama mmoja ana miaka 90. Lakini ni kama kijana. Anakula zake mazoezi, anakula nini? Anakula nini? Mazoezi. Lakini ukimchukua hapa mtu wa miaka 70, unakuta amechoka fai. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nataka niwaambie jamani, tupambane. Tukatae umaskini. Tukatae nini? Tukatae nini? Wewe tu mfano mmoja mzuri, kama kuna yule mama mimi kutoka nakuwa namsikia Kibaijuka Kibaijuka. Mpaka leo bado ni kijana tu. Mpaka nini? Mpaka nini? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba pesa itakufanya wewe uwe nini? Uwe nini? Sema itanifanya niwe kijana, niwe nini? Mbona unaogopa kusema? Sema tena pesa. Sema tena pesa. Sema tena pesa. Maana utapaka mafuta yanayotakiwa yanaendana na wakati. Yanaendana na nini? Sasa kama kula tu yenyewe ni tabu, utanunua mafuta? Utanunua hayo mafuta? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na wakati mwingine kucheka, kufanya nini? Kucheka kunafanya yani una nani? Unaifanyia nani? Massage mishipa 15 kwenye kichwa hapa hii ambayo inazunguka kufurahi kule. Sasa utafurahi hata una hela. Unafurahije? Unaanzia wapi? Umefikiria hivi kodi, umefikiria hivi nani chakula, umefikiria hivi, yaani umefikiria utacheka. Kwa ile kufikiria tu paka unaanza kuikunja ngozi. Sema nakataa umaskini kwa jina la Yesu Kristo. Leo twende mbele za Mungu tukasema leteni hoja zenye nguvu. Kila mmoja tunapeleka hoja zenye nguvu. Ili ndio neno lako kwa siku ya leo. Peleka hoja zenye nguvu. Unamwambia Mungu wa mbinguni, kuanzia leo sasa sitaki umasikini, ni usiutaki mimi, ninaukataa kwa jina la Yesu. Sema uniachie kwa jina la Yesu. Sema uniachie kwa jina la Yesu. Sema uniachie kwa jina la Yesu. Sema napiga hatua kwa jina la Yesu. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema fire. Bwana asifiwe sana. Mwambie bado hujafika 55. Mwambie mwenzako. Mgeukie tu mwambie bado hujafika 55. Una miaka miwili hujaitokaga kwenye mji wa Arusha. Je, ukifikisha 60 utatoka kweli? Ni kweli au si kweli? Umefikisha nini? Bado hujafikisha ngapi? 55. Bado hujafikisha 50 na ngapi? Na 5. Hujatoka wapi? Hata hii Tanzania yenyewe umejitahidi sana, umeenda mikoa miwili tu. Umeenda nini? Mwingine mmoja. Mwingine ndo hajaitoka kabisa, ameweza tu kutoka wilaya moja na kwenda wilaya nyingine. Hata mkoa hajai kabisa. Hajai. Sasa je, ukifikisha 60 mwambie utatoka? Na wakati mwenzako mnakaa naye hapo ana mawazo ya kwenda Dubai kwenda kuchukua mzigo. Wewe hata kwenda Nairobi hapa una wazo, una nini? Lazima tufunguke akili, tufunguke nini? Tufunguke nini? Hebu sema anafunguka akili. Sema nakataa ujinga. Sema nakataa ujinga. Alienda Dubai, alienda China na nini? Wewe una nini ushindwe? Una miguu, una macho, una masikio. Sema nakataa huo ujinga kwa jina la Yesu Kristo.
Kitu ni kuamua. Ndio maana nimekwambia bidii, nimekwambia nini? Bidii. Kila kitu ni kufanya nini? Ni kuamua. Ukishaamua yote yanafanya nini? Yanawezekana. Kama uliamua kuja hapa Arusha, kwani umezaliwa hapa Arusha? Si umetoka kule nani pale kule? Si umetoka hapa Singida hapo, umetoka umekuja hapa? Kwani si uliamua? Kwani nani ni muujiza? Unajua kuna ujinga eh? Wewe kila kitu unataka muujiza tu, muujiza, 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 muujiza. Acha ujinga. Muujiza wa kwanza ni wewe kumjua Yesu Kristo. Lakini ukishamjua Yesu Kristo, tunaanza kutembea kwa imani. Sema tena, natembea kwa imani. Rudia tena. Kwa naenda pale Dar es Salaam kwa imani. Kama naenda kuchukua mzigo pale. Naenda pale Dubai kwa imani. Kwa nini? Na akili yako iko kichwani vizuri. Kichwani kwa nini? Jipigie tena makofi. Jipigie tena makofi. Hebu sema mimi naenda kuamua. Sema yako ni unyonge, hamna nani. Hebu rudia sema. Sema mimi naenda kuamua. Alafu jipigie makofi, ruka juu. Sema mimi nimeamua, inawezekana. Sema tena mimi nimeamua. Sema inawezekana. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Kaa. Bwana Yesu sana. Hebu sema leo unafunguka akili. Niachane tu na ujinga wa kutembea kwa wewe, wameninyang'anya mume, wameninyang'anya mume, wameninyang'anya mume. Ndio ujinga tu, ndio akili tu, ndio akili ambayo umekuwa nayo, ndio akili ambayo umefanya nini? Lakini una akili ya kwenda China. Nani anataka ujinga? Sema naenda China. Jamani, kwani wale wana nini jamani? Wale wanaenda China, aenda kuchukua mzigo. Yeye ana nini? Au hapa yuko hapa hapa, anaagiza mzigo China, alafu anakuja hapa anakuuzia wewe. Anakuuzia nini? Anakwambia mzigo umetoka wapi? China. Lazima tufunguke, tufikirie mambo makubwa. Mimi nakuomba mtu wa Mungu, fikiria mambo makubwa. Fikiria mambo nini? Fikiria mambo nini? Mambo makubwa. Mimi nataka hapa mtu aje na hoja hapa, aje na hoja hapa. Kusema hivi, nataka nikalime eka 20. Eka ngapi? Eka ngapi? Sio tu kila siku tu nani, sio kila siku tu ni nani, ni kulalamika tu. Wamenitukana mimi jamani, wamenitukana mchungaji niombe. Mbona hivi vitu ni vidogo tu sana vya nani kwamba mtukano? Ready? Leta hoja za nguvu. Mungu anataka tupeleke hoja, tupeleke nini? Kwamba nataka nipate plot hapa, nitengeneze shamba la mbuzi. Shamba la nini? Hata tukiingia mbele za Mungu, tunasema Baba, angalia mtoto, hata Mungu anasema kwa watu ana akili. Anafanya. Sasa mimi nakazana tu hapa, Baba katika jina la Yesu msaidie mama asitukanwe tena. Sipendi. Hata Agustino amesema eti aombe. Anasema kusema ukiomba. Agustino anasema aombe, aombe kabisa. Lazima tupeleke hoja za nini? Hoja zenye nguvu, hoja za nini? Sio kila siku tunaenda na machozi tu ya machozi tu ya machozi ya kijinga, machozi ya nini? Mungu acha nimelala, naomba tu nisaidie, nimelala hapa, nimeshangaa, nimejichafua na mate uso mzima, uso nini? Sasa Mungu naye anasema jamani, hivi jamani, si jambo tu la kujiseti kichwa chake aseti vizuri ili mdomo usiwe wazi, usiwe nini? Usiwe nini? Ndio maana anasema leteni hoja zenye nguvu. Unaelewa maana ya hoja zenye nguvu? Peleka hoja zenye nguvu, yani likijibiwa lile hitaji na maisha yako yamebadilika pale pale, kila kitu kimekaa nini? Sawa. Usiende mbele za Mungu, Mungu wa mbinguni, naomba unipe na mimi viatu, naomba na mimi unipe hata kanda mbili. Achana na hiyo habari. Omba Mungu akupe uchumi mzuri. Ukishapata huo uchumi mzuri, tayari umepata kanda mbili, umeshapata kiatu hapo, umeshapata. Peleka hoja zenye nguvu. Bwana Yesu sana. Yaani kuna ile shortcut, kuna nini? Baba, unipe tu mimi ni kiwanja, nipe na nipe kiwanja. Nataka nikwambie kwamba utapata kiwanja bila kuwa na uchumi mzuri. Mwambie Mungu, nipe uchumi. Ukishamiliki uchumi mzuri, kila kitu kimejifukia hapo, kimekaa sawa. Sema itatokea hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Kama Sulemani akatawala pande zote, akaenea pande zote, akatawala mpaka nchi aina mbalimbali. Nataka nikwambie, sema na mimi hapa namiliki uchumi mzuri kwa jina la Yesu Kristo. Sema na shida kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Tupeleke hoja zenye nguvu, tupeleke hoja zenye nguvu. Tuachane na habari ya malalamiko. Hebu sema tena malalamiko. Maana watu wa kukutukana wewe, sema watu wa kunitukana mimi. Sema kuna wengine ndio yuko tumboni hivi, bado hajazaliwa, bado hajafanya nini? Akizaliwa tu yuko na wewe, yuko na nini? Kwani haoni nani saizi? Kwani wanaye kusema vibaya mko umri sawa? Sema mko umri sawa.
Si mdogo, lakini ndo anapambana na wewe. Anapambana nini? Anapambana na wewe. Kwa hiyo kuna mwingine bado hajazaliwa, kuna mwingine, lakini ukishakuwa na uchumi mzuri, ukiona uchumi nini? Mzuri. Nataka nikwambie kwamba kushindana na tajiri na maskini, nataka nikwambie maskini anashindwa. Anafanya nini? Hata mkienda kwenye kesi, hata mkienda kwenye nini? Kwenye nani, kwenye kesi, mwenzako hautamuona hata mahakamani, lakini wewe utakanyaga pale mahakamani kila siku. Utakanyaga nini? Mnakutana tu na wakili na nini? Alafu sasa hujui sheria hata moja, hujui hata sheria nini? Hujui hata sheria hata moja. Hujui tu kumtukana mwenzako anatakiwa ufungwe miezi 6, wewe hujui. Lakini unatukana kila siku kwa sababu hujui sheria, hujui nini? Hujui nini? Akikupeleka pale, ushahidi ukithibitika ni miezi 6 ndani, miezi 6 mingapi? Lakini kwa sababu hujui sheria wewe unatukana, tunafanya nini? Unatukana. Sasa ndio unaenda kushindana na mtu ambaye ni tajiri. Ndio maana wengi sana wanadhulumiwa hata viwanja, wanadhulumiwa hata nyumba, kwa sababu mtu ana nguvu ya uchumi. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba umaskini ni mbaya. Sema umaskini ni mbaya. Sema tena ni mbaya. Sema tena ni mbaya. Sema na ukataa kwa jina la Yesu. Ngoja tuangalie na kwenye Agano Jipya. Je, wanataka na sisi tuwe matajiri? Hebu fungua kitabu cha Efeso. Efeso ile sura ya kwanza wa Efeso ile. Hebu soma kuanzia mstari wa 16 mpaka wa 18. Soma hapo kitabu cha Efeso.
Siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu,
Siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu,
nikiwakumbuka katika sala zangu.
nikiwakumbuka katika sala zangu.
Mungu wa Baba wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awapae ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye,
Mungu wa Baba yetu Yesu Kristo, Baba yetu wa utukufu, awapae nyie roho ya hekima na ya ufahamu.
na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Katika kumjua yeye.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo,
mjue tumaini la wito wake jinsi lilivyo,
na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
na utajiri, hebu sema tena, na utajiri na ulisi wake juu ya watakatifu. Macho, kumbe wakati mwingine ndio maana Yesu akasema wana macho lakini hawaoni. Anasema macho yatiwe nuru. Kwa hiyo macho yako yakitiwa nuru, mimi nakuongelea hapo, macho yangu yametiwa nuru. Ndio maana namlazimisha kila mmoja awe tajiri. Sema tunakuwa matajiri kwa jina la Yesu Kristo hai. Rudia tena, sema tunakuwa matajiri kwa jina la Yesu Kristo hai. Soma mstari wa 18. Hebu rudia tena mstari wa 18.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Sema macho yangu yatiwe nuru.
Macho yangu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo.
Mjue tumaini la wito wake jinsi lilivyo. Yaani ujue Yesu alipokuokoa, mahali anakotaka kukupeleka, macho yako yatiwe nuru. Hebu mwambie mwenzako, hayo macho Bwana yatiwe nuru leo. Ujue wito aliokuitia na tumaini, anataka wewe uwe tajiri. Hebu sema nataka mimi niwe tajiri. Sema nakataa umaskini. Sema nakataa umaskini. Leo natamka kwa jina la Yesu, nikifuga kuku nifanikiwe, nikilima shamba nifanikiwe, nikipanda mboga mboga nifanikiwe, nikilima vitunguu nifanikiwe, nafanikiwa mashambani, nafanikiwa kwenye biashara, nafanikiwa kwenye kuajiriwa. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Malizia.
Na utajiri wa utukufu wa urithi wake
Na utajiri wa utukufu wa ulisi wa ulisi wa ulisi.
wake wake.
Kwa hiyo kumbe Yesu anataka kutulisisha sisi utajiri, hataki tuwe maskini. Hebu sema tena umaskini. Sema tena umaskini. Nimeukataa. Soma kitabu cha Warumi sura ya 10. Hebu anzia mstari wa 11. Warumi 10:11.
Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hatatahayarika.
Anasema kwa maana ndivyo inavyonena, kila amwaminie hata tayarika. Ngoja tutafute neno kutayarika. Kutayarika maana yake nini? Kuaibika. Mwingine chapu chapu. Mwenyekiti hapa, kutayarika maana yake nini? Hapana, sawa sawa. Amesema ni kuchanganyikiwa. Ni kufanya nini? Ni kufanya nini? Kutayarika maana ni mtu amepoteza mwelekeo, amepoteza nini?
Maana imenenwa kwamba kila amwaminie hatatahayarika, yani hataaibika, hatakuwa masikini, hatakuwa ombaomba, hataishi maisha ya shida, kwa sababu imeandikwa, yani ndio imeandikwa hivyo. Tumepata wote Warumi 10, Warumi 10, kuna ingine Warumi 10 na kuanzia mstari wa 11.
Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani.
Maana hamna tofauti kati ya Myahudi na Myunani.
Maana yeye yule ni Bwana wa wote.
Maana yeye yule ni Bwana wa yote. Yaani hamna masikini wala hamna nani tajiri. Ina maana wote ametubariki. Yaani wote amefanya nini? Ametubariki. Wewe usianze kusema hivi kwamba Mungu tu amebariki wanayehubiri tu. Hata wewe unayeimba amekubariki. Hata wewe unayeomba amekubariki. Hata wewe unaye kazi unafanya nini? Amekubariki. Yaani yeye ni wa wote. Sema tena, ni wa kwangu na mimi. Jipige kifua, sema ni wa kwangu na mimi, na mimi atanibariki, na mimi atabadilisha maisha yangu. Anaondoa umasikini. Sema.